Sema kwamba Mbowe si gaidi, Mbowe hana makosa, lakini leo imedhihirisha wazi kwa DPP kurushia mbali mashtaka yote na kusema Mbowe yuko huru na wenzake hawana mashtaka yoyote ya kujibu. Sifa na shukrani tunamrudishia Mwenyezi Mungu. Lakini Mbowe anakuja uraiani. Kaka yangu Mbowe, tuko nyuma yako. Endelea kupigania na tutapigania kwa pamoja mpaka tupate katiba mpya. Yote haya yaliyomfanya Mbowe kukaa ndani kwa siku 226, karibu miezi 8, kwa mtu ambaye alikuwa hana hatia yoyote, ni kwa sababu sheria haziko vizuri. Suluhisho la mambo haya ni kupata katiba mpya. Kwa hiyo tuje tupiganie katiba mpya, na ili kumwezesha Mbowe na Chama cha Demokrasia, aidha uwe ni mwanachama wa CCM, uwe ni mwanachama wa CHADEMA, uwe mwanachama wa CUF, hata usiyekuwa na chama, jambo hili ni letu sote. Kwa hiyo mmeona tumezindua kampeni ya Join the Chain. Tunawaomba kina mama, kina dada, shilingi yako, shilingi 10, shilingi 100, 1000, 10,000, 3,000, hata mpaka milioni. Kwa wale wanaoweza, tunaomba mtuchangie ili tuweze kuanza mchakato wa kupata katiba mpya. Itatuwezesha kwenda kuzunguka, kuhamasisha, kuelewesha watu ni namna gani tunataka kupata katiba mpya, na katiba mpya ndio suluhu ya matatizo yote haya. Kwanza mimi niwashukuru kwanza Watanzania wote kwa maombi yao. Wa kwanza wa kumshukuru kabisa ni Mwenyezi Mungu. Pili, tunawashukuru viongozi wa dini kwa jitihada zao walizozionyesha kuonyesha kwamba Mbowe hakuwa na hatia. Walisema Mbowe aachiwe, kuwe na amani katika nchi, kwa sababu hata wenyewe waliona Mbowe anaonewa. Umoja wa Mataifa tumesikia walikuwa wanapiga kelele pia. Uliona balozi wa Marekani, uliona kuna baadhi ya balozi zilikuwa zinahudhuria katika mahakama. Kwa hiyo kelele zimepigwa na wananchi kupitia social media, hii vyombo vya kijamii. Kwa hiyo pressure ilikuwa ni kubwa. Tunashukuru wameliona hilo na walijua kwamba Mbowe si gaidi, hamna mashtaka, lakini walikuwa wanachelewesha tu. Hatimaye haki imetendeka. Tunachotaka sasa hivi ni Mbowe atulie, aendelee na mchakato wake wa katiba. Okay, mwisho kabisa mimi napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais. Mwishowe ameweza kuja kuona ukweli uliko kwamba Mbowe si gaidi, ndio maana amefutiwa mashtaka yote. Tunashukuru sana kwa hilo. Asante sana.